Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tuko kwenye kipindi chetu ama darsa yetu ya maisha ya ndoa, na ni darsa muhimu sana, ni kuangalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam yataka tuishi kwenye maisha kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mafundisho gani ametuwekea tufanye, tufuate, tupate furaha kwenye maisha yetu ya ndoa. Ni muhimu sana vijana wetu kuamrishwa na wazazi wao, kufundishwa kabla kuchukua masuhulia mazito kama haya bila kuwa hana elimu nayo. Inakuwa ni faradhi na mtu hupata madhambi ikiwa ameingia hakujifundisha mambo muhimu kama haya. Kwenye Uislamu Mtume wa sallam alisema talabul ilmi, elimu ya jambo lolote ambalo watakulifanya, kutafuta elimu yake kuijua ya dini ni faridhatun. Takwenda haji ni fardhi uijue, usiende kwamba wana watu wazunguka na wewe ukawazunguka alafu hey, tufanye nini sasa? Uwe umejipanga vizuri, umejua. Na hivyo hivyo ikiwa gari peke yake mtu hujifundisha, kujifundisha lazima kupeleka ajifundishe, basi haya ndiyo maisha ambayo utaishi hapa duniani mpaka mwisho wa umri wako inshallah taala, mkhatimishane na baada ya hapo tena akhira. Sasa lazima mtu awe ameyasoma vizuri. Alhamdulillah, tumeeleza nini faida zake, tumeeleza utakapomchagua mke kuna mambo gani lazima uzingatie, mume atakapokutaka kuoa kuna mambo gani lazima uyazingatie. Kwenye khutuba tumesema na iqd, pale kufunga ndoa yenyewe. Sasa kuna mambo muhimu sana lazima tuyajue. Kuna mambo ukiwa hukuyafanya ile ndoa haikusihi, itakuwa tu ni kama mwazini. Sasa ikiwa hakupatikana mashahidi wawili, ikiwa nawe kuoa ni kafiri. Tulieleza mengi kwenye vipindi viwili vilivyotangulia, kipande cha 10 na 11 tumeeleza kwa urefu iqdun nikah, kuifunga ile ndoa kuwa ni ndoa ambayo ni sahihi. Leo tutaangalia kuna mambo gani sasa ile ndoa ikishafungwa, kuna mambo gani ambayo yanakuwa ni halali kwako, kuna mambo gani yatakana uyajue insha Allah taala. Mara moja ile ndoa ikishafungwa baina yako wewe na wali, ama amemwakilisha shekhe msikitini, ukisema qabiltu, nimesema kwambie ankahtuka zawajtuka fulana bintu fulan. Sasa ukisema na mahari yake ni kadhaa, ukisema qabiltu nikahaha wa tazwijaha ala almahri almuttafaqi alayhi ama ala almahri almadhkuri, haya mahari yaliyotajwa nimekubali kuishi na yeye kwa wema, na ikifika wakati wa kuachana inshallah isitokee, ikitokea na utokea kuachana kwa wema. Ukisema qabiltu, nimeshakubali, ushamchukua, kuna mambo haya sasa yanakuwa haya mambo kuna yanakuwa ni halali, na mabadiliko haya ndio huwa yamepatikana. Ya kwanza, hillu istimta'i kulli min az-zawjayn bil akhar. Hapo hapo uliposema tu qabiltu, shamalizika, imekuwa ni halali kwako wewe na kwake yeye mke, mambo ambayo yalikuwa ni haramu kule wewe kulala na yeye, hasa na wewe na yeye kulala na wewe kwenye lile tendo la ndoa mungelifanya tu kabla kidogo ingekuwa ni zina, lakini sasa limekuwa ni halali, amekuwa mke wako kisharia na imeridhikiwa na Mwenyezi Mungu, kule kulala na yeye inakuwa ni sadaka. Sasa jambo la kwanza tu ukisema qabiltu, tayari ameshakuwa halali kwako wewe tendo la ndoa. La pili muhimu kuelewa kwenye iqdun nikah, Mara moja ukishasema kabiltu, nimekubali kuchukua haya masulia, responsibilities hizi nimekubali kuchukua, inakuwa wujubu almahri almusamma ama almuttafaq alayhi, mahari yale mulokubaliana ama yalotajwa hapo yamekuwa ni wajibu wewe kutoa. Sasa tutakuja kueleza mahari kwa urefu inshallah, unatoa lini, unatoa ngapi na mengine inshallah taala tutakuja kueleza. La tatu, mara moja ukishasema kabiltu, nimekubali kumwoa huyo mwanamke, basi inakupasa kumlisha. An-nafaqa, yanakupasa haya mambo matatu: inakupasa kumlisha, inakupasa kumvisha, inakupasa kumpa mahali ya kuishi, nyumba, mahali pa kuishi. Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuwa na uwezo. Hasa lazima unaposema kabiltu uwe umejipanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa huwezi funga, jipange polepole, ukiwa tayari ndio uchukue masulia mazito kama haya. Sasa kule kumlisha kwako si kwamba mfanyia fadhila, ni haki yake. Sasa ukishakubali wewe, imekuwa ni haki yake. Kule kumvisha imekuwa ni haki yake. Kule kumpa mahali pa kuishi imekuwa ni haki yake. Si kumtukania, mimi nakulisha wewe, mimi nimekuweka wewe, wewe mwenyewe umekwenda kuomba kwamba wamtaka. Sasa ndiyo sharia ya Kiislamu imempangia hivyo mwanamke. La nne, mwanamke imemwajibu sasa kukutii wewe kama mume wake, ni wajib. Sasa akitoka kwenye taa anaanza kupata madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwanamke akifunga, akiswali swala zake tano, akifunga mwezi wake, na akamtii mume wake moja kwenye nini, na akahifadhi tupu yake. Haya mambo manne, idha sallat almar'atu khamsaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke akifunga mwezi wake, akiswali swala zake tano, akifunga mwezi wake wa Ramadhani, akahifadhi tupu yake na akamtii mume wake, ataambiwa ingia na peponi, chagua mlango wote wa pepo kuingilia. Hasa inakuwa ni wajib kule kumtii mara moja tu. Wewe ukashasema kabiltu, nimekubali mimi haya masulia, pia na yeye mwanamke anampanda masulia. Hasa yeye inampasa kukutii wewe, akitaka kutoka, akitaka jambo lolote kukutii wewe, akitaka kufunga somo za sunna, akitaka kusafiri, lazima akutii wewe, aulize ruhusa. Lingine ambalo linakuwa lina mabadiliko yanapatikana kule wewe kusema kabiltu, sasa ni yule mke wako mamake, sasa ishakuwa haramu, wewe huwezi tena kumuoa, amekuwa ni mother in law wako sasa, shabadilika. Kabla nusu saa tungeweza kumuoa, lakini sasa kule kusema kabiltu inakuwa ni haramu, huwezi. La sita, mabadiliko yanayopatikana mara moja ukishakubali kumuoa ukasema kabiltu, nimekubali pale, hasa inakuwa thubutu nasabil auladi min azauji, wale watoto watakaopatikana kwenye ile ndoa hasa wanakuwa baba yao ni wewe. Kabla ingekuwa tu hata kabla dakika 10 akawa yule mke amebeba mimba outside of the marriage, wanakuwa si watoto wako, hawanasibishwi kwamba huyu ni mtoto wako. La, sasa mara moja ukishasema kabiltu, mtoto yote atakayekuzaliwa ni wa halali na atakuwa wewe ndiyo baba. La saba, mabadiliko ya saba yanayopatikana mara moja ukishasema kabiltu, ni thubutu haqi lirthi baina zawjaini. Hasa kuna haki ya mke huyu kumrithi huyu mume wake mpya na mume pia kumrithi huyu mke wake. Wakafa hata baada ya masaa kidogo, wakafa mke sasa atamrithi huyu mume wake na mume anamrithi huyu mke wake. Hayo ndiyo mabadiliko yanayopatikana mara moja tu ukishasema Qabiltu kwenye hiyo ndoa aqdu nikahi, ukasema nimekubali kuchukua masulia kama haya. Kuna mabadiliko hayo saba tuliyotaja yanayokuwa yamebadilika. Sasa mengine, kuna wengine wanafanya ndoa iqdu nikahi, kuifunga ile nikah, alafu harusi yenyewe wanaicheza kuchelewa. Mfano kijana yasoma yuko university na nini, akawa amekuja amemposa msichana, akawa wamefanya nikah. Sasa wanajipanga kufanya ile harusi. Sasa mara nyingine sema tu mimi niko second year, niko third year kwenye masomo yangu, namaliza masomo, tufanyeni iqdu nikah, nijipange, alafu tuje tu tuifanye harusi. Kuna mambo muhimu lazima tuyazingatie. Hakuna kule kufanya harusi kama hizi ndogo, nikah kama hizi, wacha wazoeane, wacha nini. Mara nyingine huwa imefanywa kisiri, hakuna anayejua. Na Mtume wa sallallahu alisema a'linu nikah, muwe tangaza nikaha msikitini, kila mtu ajue. Sasa akimwona, mfano alimwona Lighthouse usiku saa 7, mke na mume wake ameshikana mkono, hakuna shida, hakuna maana ilifanywa harusi. Lakini mara binti yako aonekane Lighthouse na huyu kijana mara usiku saa 7, wana ni vipi tena? Mara tu baba mtu aje, nimeona binti yako bwana anatembea na wanaume usiku saa 7 na nini, mambo gani haya? Mara ama aonekane polepole watoka nyumbani hivi, amempigia mke wake, njoo mara moja tunataka kuenda mahali, atoke usiku ama usiku saa 3 4 arudi na nini, aonekane wafuatana. Kuna ile ya kuleta tashwishi. Hasa ni muhimu kipindi kama hichi, mwanzo kuna nasiha khasa baina al-iqdi wal-irs, baina ya hii nikaha ndogo na mpaka harusi. Takapokucheza kuifanya ile harusi, kuna mambo kidogo kwa huyu bwana harusi, kuna nasiha kidogo, na kwa mwanamke pia insha Allah ya kuzingatia ambayo ni muhimu. Ya kwanza ni kwamba hichi kipindi musikifanye kirefu sana. Shetani huwa haridhiki, hataki ndoa ya Kiislamu. Shetani ataka watu wazini, wazaliwe watoto haramu, yote haya, mume azini, mwanamke azini, ataka machafu na manini, watu waende motoni. Sasa atafanya mbinu zote, bidii zote kuivunja hii nikah kabla hata haijapatikana ile harusi. Sasa ni muhimu isiwe ni muda mrefu mtu, mimi ninasoma naenda, nikimaliza niko second year mpaka fourth year, nikimaliza nitaenda kutafuta kazi, nikipata kazi ninunue nyumba yangu, kimaliza nyumba yangu ndio tufanye harusi. Hayo si vizuri. Muhimu kishafanya nikah, ashakuwa ni mke wake, ufanye bidii haraka haraka inshallah taala, awe anaishi na mke wake, isiwe kuna kungoja muda mrefu. La pili, nasiha ya pili, al-i'tidalu fi ziyara. Huyu mume ni muhimu kwamba atumie hikma kule kwenye kuja na kurudi nyumbani. Ni nyumbani, ni mke wako, lakini si saa zote, kila mara kwa mara, kihikma na kiakili. Zur ghubban tazdad hubban, kiasi kiasi bado, manake mara watu watakuona usiku umetoka kazini saa 4 hivi waingia nyumbani, watu hawajajua bado kwamba wewe umemoa yule binti. Watoka mara wataka kutoka na yeye na mengine. Lazima tutumie hikma. Lingine, nasiha muhimu kwa huyo bwana harusi alomuoa na bado hiyo harusi yenyewe hawajaifanya, ni kwamba usichelewe usiku mpaka usiku saa 5 6. Ni kweli ni halali, kweli waweza kuja saa 7 za usiku ikiwa yeye bado yuaishi na babake nyumbani kwa babake, bado hujajipanga kwenda kumpangia nyumba yake na kumpeleka kwake. Hasa wewe kule kuja mausiku ulipomaliza kazi saa 5 za usiku, 6 za usiku, kumbishia mlango polepole, kuja kukaa hapo mpaka usiku saa 8 9 alfajiri, kutoka kuzungumza na yeye mama simu mpaka mausiku saa ngapi. Na tutumie tu hikma. Al-i'tidalu fil khuruj, kule kwenye kutoka tumia hikma na akili. Wakati mzuri ni mke wako, Baba hawezi kukuzuia, lakini ni vile hakujajulikana, hakuna ilani iliyofanyiwa watu ikatangazwa kwamba ni mke wako. Hasa tumia hikma, tumia akili, usije ukatoka na yeye ukaja usiku saa 7 ndio unarudi na yeye. Lazima utumie hikma. Kule kwenye kumpa mke wako, sasa ashakuwa ni mke wako tayari, kule kumlisha ni juu yako, kule kumvisha ni juu yako. Sasa kule kumletea zawadi muda huyo baina al-iqdi wal-irs, pale kabla hasa usiwe mletea hichi na kikweli wampenda ukamletea hichi na hichi na hichi na hichi, uwe balanced, uwe balanced, siwe tena akafikiria wao mashaallah maisha ni mazuri hivi, alafu kishamuoa mara huleti hichi mara kile na nini, akafikiria mbona maisha yamekuwa mabaya. Na ikikaa muda mrefu watu huanza kuingilia, yuakupa nini, yafanya nini, yua nini, uko nyumbani kwenu tu wewe, mbona mpaka saa hii nkuacha tu hapa, watu hata huolewa hata huzaa, wewe uko tu hapa na hapa. Sasa ni muhimu kile kipindi kisiwe kirefu sana. Na lingine, usimpush sana yule mke wako uliomuoa mpaka kukhalifu wazazi wake. Mfano babake hapendi, hakubali, alikuwa atoke mpaka usiku saa za kuchelewa, sema mimi ndio mume wako. Babako sasa hawezi kukupa amri, toka wewe, mimi namaliza kazi saa 4 za usiku, twende tutapiga raundi, tutaenda Madina, tutakuja usiku saa 7. Usimsukume hapo ukampeleka kuchagua bena babake na bena yako wewe, itakuwa ni mambo unamfanyia mazito. Sasa kumalizia mengine ambayo tumeyataja muhimu kwenye ndoa, iqdun nikah, inshallah kipindi kitakachofuatia tutazungumzia mahari, ahkamu zake inshallah taala. Ile ndoa kusihi tulizungumzia, kuna mambo muhimu lazima yapatikane. Tulisema tahdidu kulli min azawjaini bil ismi, pale unapo wewe kama wali baba unapomwozesha yule mume, wewe mfano una watoto wa kike watatu, wanne, watano, lazima useme kwenye kuozeshwa na kuozesha binti yangu fulani kwa mahari yake fulani, ama mahari mlokubaliana. Kwa hutaki kutaja yale mahari, lazima kila mmoja awe amejua yuamuoa nani, lile jina litajwe, ni muhimu sana. Ya pili, ndoa kusihi ni kwamba aridha ipatikane, kuridhika, kabulun ipatikane, kwamba huyu bwana harusi na bibi harusi wamekubali, wameridhika. Wala haisihi ndoa ikiwa kuna kulazimishana. Huyu bwana harusi babake amemlazimisha muoe huyu mtoto wa ndugu yangu, na ama bibi harusi huyu binti amelazima utamuoa huyu, amelazimishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, hakuna hiyo forced marriage in Islamu, hakuna. Huyu ni maisha yake, ni ndoa ambayo ataishi yeye, lazima afurahi, lazima aridhike. Si wewe baba utakayokuishi ikiwa hakumpenda, ndiyo mengine sasa yatafuatia, itakuwa ya kuchangia kwenye kuachana. Lingine muhimu harusi isihi, ile ndoa isihi, ni kwamba kupatikane wali wa mwanamke, baba, babu, na kijana wake na mengine tulotaja kwenye ilotangulia inshallah taala. Mashahidi tulisema lazima ndoa kwamba imesihi wapatikane mashahidi wawili waadilifu, mashahidi wawili waadilifu, na kusipatikane ndoa kuwa imesihi, kusipatikane jambo lenye kuzuia ile ndoa kusihi. Mfano, huyu msichana utakayekuwa wataka kumoa mumenyonya pamoja, ni ndugu yako kwa ridhaa, ama ikawa wewe mwanamke utakayeolewa wewe ni huyu mume si Muislamu, sasa ile ndoa haisihi, isipatikane mawani, vitu za kuzuia ile ndoa kusihi, kwamba mume si wa Muislamu, wewe mwanamke ni Muislamu, ile ndoa itakuwa si sahihi.
Na mwanamume, upande wa mwanamume hukubaliwa kuoa ahlul kitabi, manasara, Mayahudi. Lakini nasaha kubwa kwa watakayekuwa wanataka kuoa wasiokuwa Waislamu ni kwamba yule mtoto watakaompe malezi ya Kiislamu, malezi ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, malezi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mama mwenyewe pengine haamini kwamba haamini wala kuitumia dini ya Kiislamu, itakuwa inachangia kwenye kuleta shida na matatizo kwenye hiyo ndoa. Sasa ya ahbabu fillah, ni muhimu tumezungumzia aqdun nikah, kupatikane ndoa ambayo imefuata kanuni za Kiislamu, ndoa yenye kusihi, ndoa iliyofuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndoa iliyopata radhi ya wazazi wawili upande wa mwanamke, ya wazazi wawili upande wa mwanamume. Inshallah taala, ndoa iliyohudhuriwa na watu ikaombewa dua vizuri, iwe ni ndoa ya furaha, itatoa matunda mazuri yenye furaha na baraka. Lakini ikiwa baba hakuridhika wa mwanamke, hana furaha na ile ndoa, mamake amelazimishwa, hana furaha, pengine na huyu mwanamume babake hana radhi, ama mama hana radhi, ama ahli zake. Sasa ama kuna mambo hayakupitiwa kufuatwa zile kanuni ama zile sharia za Kiislamu ama zile sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusishangae huko mbeleni ikiwa yamechangia haya yote kwamba ya kufeli ile ndoa ikapatikana talaka. Tu inshallah kipindi kitakachofuatia ni part 13. Inshallah mwenye kutaka afuate kutoka 1 2 3 4, yaenda step by step, usianze 13 na huku hukujua huko nyuma hizi vipindi vimeanza vipi. Inshallah taala kipande kitakachofuatia inshallah taala ama kipindi kitakachofuatia ni kuzungumzia mahari, ahkamu zake inshallah taala. Nini mahari, yatolewa vipi, mara gani huwa haitolewi, mara nyingine hutolewa nusu, mara nyingine hutolewa kamili, tupate kuelewa vizuri inshallah taala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan tayyiban, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.